Vipi?
Salama, niambie.
Mechi bado haijaisha lakini bwana hai wapi bwana?
Bwana, hiyo yote ni furaha rafiki yangu. Pointi tano, tatu za muhimu na tano, unajua ukisema ukae ndani uta enjoy zaidi, unatakiwa uende ukawasumbue wapinzani.
Au pressure dakika 8 ambazo zimeongezwa.
Hakuna vya cha pressure, shughuli ilishaishaga siku nyingi.
Wewe ulikuwa unaamini matokeo hayo utayapata?
Nilikuwa najua sio mbili, nijua napata tatu, nne, tano.
Jeuri hii ulikuwa unaitolea hapa na wakati Mwarabu ndo anacheza.
Na Benchika. Na Benchika. Bonge hoja la kocha.
Yeah.
Bonge hoja la surprise kwa wana Simba.
Kusema leo wamekuja kumtazama wengi Benchika.
Benchika ndo amekuja kumwangalia, je, ni master?
Ndio kawapa nguvu. Maana yake mlikuwa mmesusa nyinyi.
Ni kweli tulikuwa tumesusa, lakini hatukususa, sema tu basi tu upepo tuliumba.
Ama mliamua kujiweka kwenda likizo kuangalia mechi hizi.
Hapana, tulikuwa sisi tunajua watoto wa mzee Dalali.
Watoto wa mzee Hassan Dalali.
Si watoto wa Dalali.
Kwa hiyo ndio alikuwa anawaconvince nyinyi msije.
Kwa hakutuconvince, sema tulijipumzikia kwanza kidogo, lakini tumerudisha tena mwamko.
Awe.
Mambo ni moto kabisa. Kama leo utakuwa siku yako ni mbaya, hebu kamuone Dalali, itakuwa nzuri.
Nimemwona mapema alikuwa pale nje pale kawai mwenyewe.
Ndio. Kama mapema sana, shughuli ilishaisha. Sisi tuna furaha, hatuna jinsi leo.
Kwa hiyo wakati unakuja kwenye mechi ulikuwa unajua leo Mwarabu anakaa.
Nilikuwa najua leo nachukua pointi 3 na kuwa na pointi 5 za muhimu, naangalia next mechi na Jangwane after low na kwenda namalizana vizuri na Sexy Mimosa kwake.
Mpaka tunazungumza muda huu timu yako iko mbele kwa magoli 2.
Kwa bila Onana ameingia kwenye mfumo, mwanaume wa kisawasawa.
Willy Essomba Onana. Huyu si ndio mlikuwa mnasema aache dirisha hili?
Hapana, hakuingia kwenye mfumo. Unajua mpira ni mchezo wa bahati. Unaweza ukaingia sehemu ukachelewa kuingia kwenye mfumo, lakini unapokaa unaweza kuingia kwenye mfumo. Yeye alikuwa ni mzito kuingia kwenye mfumo, lakini sasa ameshaingia kwenye mfumo wa makocha.
Wewe ulivyoona yale magoli mawili ama yale goli la kwanza anafunga goli la pili, wakumbuka kitu gani cha kwanza?
Nikasema alosema ondoke, inabidi tuwapeleke motoni wakachomwe moto.
Kelele hizo goli nini?
Goli la tatu itakuwa hilo.
Wewe we. Hebu angalia.
Ah, subiri, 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 subiri.
Angalia wewe. Faster una live score hapo usichelewe.
Subiri, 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 subiri.
Kelele zinakuwa nyingi. Faster angalia.
Ah, bado, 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 bado. Dakika mpira umeisha.
Mpira umeisha. Dakika nane zimeisha dakika 2.
Mpira umeisha tayari, mpira umeisha.
Bado.
Hamna, mpira umeisha.
Mpira umeisha. Bwana pumzi imeshuka.
Nakwambia. Dada niache, dada niache, nina furaha.
Bwana niambie, man of the match ni nani leo?
Dada niache.
Nani?
Ayubu.
Ayubu.
Golikipa Ayubu ndo man of the match leo.
Huyu ndio yule ambaye mlikuwa mnamsema.
Poa.
Uliko poa.
Ehe, niambie.
Umemwona mtani?
Bwana, mtani amerudi. Mtani yuko vizuri. Wako vizuri leo, wameshinda 2-0 dhidi ya Wydad. Nasema hivi, jiwe lililokataliwa na waashi leo limegeuka kuwa jiwe la msingi. Onana mlimkataa.
Hebu sogea kidogo.
Onana mlimkataa.
Ehe.
Narudia, jiwe lililokataliwa na waashi leo limegeuka kuwa jiwe la msingi. Onana tulimkataa, lakini leo Onana ameshakuwa mfalme. Leo Ayub Lakred, leo Ayub Lakred tulimkataa, lakini kwa mara ya kwanza leo nampa saluti. Amecheza Ayub Lakred amecheza vizuri, yuko vizuri. Simba ameenea saizi yuko vizuri, Benchika yuko vizuri, alhamdulillah. Leo hivi ndivyo tunavyotaka Watanzania. Hapa kwa Mkapa, hapa kwa Mkapa iwe ni machinjio, isiwe ninafika hatua watu wanakuja hapa, Waarabu tushawachoka, washatudhulumu sana, washatufunga sana, hatuwataki tena. Uwanja wa Benjamin William Mkapa itakuwa ndio kiama chao. Hakuna pointi tatu hapa. Wamejitahidi sana, ni sare, lakini kisago kama kawaida. Simba Sport daima mbele, nyuma mwiko. Simba Sport wako vizuri dadangu. Mwana Simba amenizawadia shilingi 5,000. Simba Sport endeleeni hivyo hivyo, msirudi nyuma. Ni upepo mbaya ulivyowapitia, klabu zote duniani ndivyo zinavyokuwa. Hata Barcelona upepo mbaya unawapitia, lakini Barcelona ni moja kati ya klabu kubwa duniani. Kwa hiyo leo Simba nataka niwaambie, endeleeni, msidondoke. Kufungwa ni sehemu ya mchezo. Kila klabu duniani inafungwa. Simameni tusonge mbele. Mimi na nyinyi ugomvi wenu ni kwenye ligi kuu, lakini kimataifa ni mchaka mchaka chinja.
Ulitarajia matokeo leo kwa Simba?
Nilitarajia kwa performance jinsi walivyocheza kule Morocco, nilitarajia leo Simba Sport lazima ashinde. Mimi kila siku niko hapa huwa nakuja kumpinga Simba, lakini kwa leo Simba amecheza vizuri, soka safi, ndivyo tunavyotaka kimataifa. Ndugu zangu, ndivyo tunavyotaka kwenye ligi kuu, kila mtu na njia yake.
Kesho mnacheza na Medeama, kesho
Ni mchaka mchaka chinja, ndugu yangu, nakwambia hivi, kesho Medeama kule walitokea kwenye tundu la kwenye dirisha, lakini hapa kwa Mkapa Kama Al Ahly alifanikiwa kupata sare, lakini Medeama alhamdulillah, na kukwambia pointi 8 hizi hapa Belouizdad na Al Ahly, chagueni nani atakayeshika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza Young Africa Sport Club tuko vizuri. Simba Sport nguvu moja. Simba Sport daima mbele, nyuma mwiko. Ikifungwa Simba imefungwa Tanzania. Watanzania wote leo tungefedheheka. Simba imeshinda tunafurahi wote. Mngefungwa wote tungenuna. Mama Samia daima mbele, nyuma mwiko. Yanga kesho njooni kwa wingi. GSM daima mbele, nyuma mwiko. Yanga Africa Sport Club sisi ndio mabingwa. Simba Sport vizuri sana. Simba Sport mmecheza vizuri, mmecheza vizuri sana.
Nani mchezaji gani kakufurahisha? Mchezaji gani kakufurahisha leo?
Nani?
Mchezaji gani?
Wachezaji wawili wa Simba Sport Club mmenifurahisha. Ayub Lakred saluti, Onana saluti. Hao wengine wamecheza kadri ya performance yao, wako vizuri. Wamenizawadia shilingi 5,000 na shukuru, lakini Yanga kesho jamani njoni. Naitwa Kefa Chengula from Market of London kwa Festo Sanga na Fred Vunja Bei. Alhamdulillah, kwa heri.